Maisha ya binadamu yana siri kubwa. Wakati kiza kinapoteka dunia na tumaini la kuona mwanga tena linapokosekana, maisha ya binadamu huendelea. Yule Mswahili aliyesema hakuna kiumbe chenye roho ngumu duniani kama paka, labda alikosea, kwani historia ya binadamu ina mengi ya kutushangaza. Wengi walistaajabu pale rais mstaafu wa Marekani aitwaye Theodore Roosevelt alipopigwa risasi ya ubavuni na kuendelea kutoa hotuba, au mwanamuziki wa Kimarekani aitwaye 50 Cent aliyepigwa risasi 9 na kupona. Wengi walistaajabu kupona kwa mwanajeshi wa Kimarekani aitwaye Mike Day aliyeshambuliwa kwa risasi 27 huku risasi 11 zikipenya sehemu hatari za mwili wake. Na labda historia itamkumbuka Mtanzania aliyepona baada ya kushambuliwa risasi 38 huku risasi 16 zikipenya mwilini mwake mnamo tarehe 7 Septemba ya mwaka 2017. Hii ni Swahili Short Stories na leo nakuletea historia fupi ya aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Tundu Antiphas Mughwai Lissu. Lissu alizaliwa Januari ya tarehe 20 mwaka 1968 na alisoma shule ya msingi Mahambe iliyopo Singida. Akiwa shule ya msingi hakukubali hata mara moja kuamka saa 11 alfajiri ili kuwahi namba, na siku zote alikuwa akigoma kufanya kazi za walimu ikiwemo kulima mashamba yao pamoja na kuwachotea maji, kitu kilichopelekea bakora kwake kuwa kama uji na mgonjwa. Lakini hakukoma, akiamini walimu hawakuwa sahihi. Hata hivyo, pamoja na tabia zake zilizowahudhi sana walimu, pia alisifika sana kwa uwezo mkubwa wa akili darasani. Alipomaliza shule ya msingi akajiunga na masomo ya sekondari. Baada ya kufaulu vizuri, akaanza masomo yake katika shule ya Ilboru iliyopo mkoani Arusha. Japokuwa alikuwa mwanafunzi mdogo kuliko wote, lakini alikuwa kama mwiba kwa walimu pamoja na viongozi ambao yeye alikuwa akiwaita manyoka kwa kushindwa kutetea haki za wanafunzi wenzao na kupeleka kila taarifa kwa walimu. Baada ya kufaulu vizuri mtihani wa kidato cha 4 mwaka 1987 akajiunga na kidato cha 5 katika shule ya sekondari Garanosi iliyopo mkoani Tanga. Akiwa Garanosi akapewa wenyekiti wa kamati ya taaluma. Hata hivyo akakorofishana vibaya na walimu wa taaluma na kujikuta akivuliwa cheo hicho. Katika moja ya tukio linalokumbukwa wakati akiwa kidato cha 6 lilihusu sherehe ya mahafali ambako wanafunzi wa kidato cha 6 wakaruhusiwa kucheza na wanafunzi wa shule ya Korogwe Girls, lakini wanafunzi wa kidato cha 4 wakakataliwa na kuambiwa wataletewa muziki wa taarabu. Lissu aliona huo ulikuwa uonevu, naye hakusita kutetea haki aliyoiamini. Hivyo akaandika waraka unaosema "Taarab for whose interest", akimaanisha taarabu kwa maslahi ya nani. Waraka huo hakuandika jina lake, ila akaubandika kwenye kibao cha matangazo katika nyakati za usiku. Walimu walipouona waraka ule wakakasirishwa sana. Hata hivyo hawakuhitaji kusumbua akili zao, wakiamini kulikuwa na mwanafunzi mmoja tu aliyepinda kiasi cha kufanya maamuzi yale. Lissu akaitwa mchochezi na kusimamishwa kwa muda kuhudhuria shuleni, lakini baadaye alirudishwa na kufanya mtihani wa kidato cha 6 ambao alifaulu vizuri. Mwaka 1989 alijiunga Jeshi la Kujenga Taifa Mafinga JKT, kisha Itende JKT, wakati ambapo vuguvugu la vyama vingi likiwa limepamba moto nchini. Na huko inakumbukwa kuwa aliwahi kujikuta akiingia katika wakati wa sintofahamu baada ya kutumia kauli nzito mbele ya uongozi, kauli inayosemekana kuwaudhi sana viongozi. Inasemekana tukio hilo likapelekea kuwa mwisho wake wa kupangiwa kazi, akihisiwa kuwa usalama wa taifa. Mwaka 1991 Tundu Lissu alijiunga na kitivo cha sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huko aliendelea na harakati zake za kupigania haki za wanafunzi na kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi, kipindi chama hicho kikiwa chini ya Mheshimiwa Mrema. Mwaka 1995 Lissu akaenda kusomea shahada ya uzamili katika chuo cha Warwick kilichopo Uingereza, na mwaka 1997 alirejea na kufanya kazi ya sheria mkoani Arusha, na baadaye akaoa na kuhamia jijini Dar es Salaam. Lissu akawa mmoja wa wanasheria katika chama cha wanasheria wa mazingira, na hapo akaanza harakati za kupigania haki za wanyonge na maliasili za nchi bila woga wowote. Mwaka 2004 Lissu alijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lissu alijipatia umaarufu mkubwa baada ya kuwa mtetezi wa haki za wachimbaji wadogo pamoja na wananchi wanaoishi katika maeneo ambako zilikuwepo kampuni kubwa za uchimbaji madini. Ukiuliza watu wake wa karibu watakwambia Lissu ni mtu ambaye siku zote hakuwahi kuwa mpole au kufanya mambo yake kimya kimya. Historia yake ni ndefu na iliyojaa matukio ambayo mengine unaweza usiamini kama hukushuhudia. Wanaomjua wanaamini ana nguvu mbili ambazo hakuna shule inayoweza kumfundisha mtu: ujasiri na umahiri wa kuzungumza. Mtu mmoja mwenye kuheshimiwa sana aliwahi kusema, katika kila baya litokalo kwa binadamu pia kuna zuri usilolijua, na ukifanikiwa kulijua litakalokupendeza ni vyema kuliiga. Muandaji na msimulizi wako ni mimi Ibrahim Nuhu. Tafadhali subscribe kwenye chaneli hii kupata mengi mazuri yajayo. Asante kwa kunisikiliza.